Ndugu wanahabari, mimi nadhani tamko ambalo wamesoma hapa Amiri liko wazi. Kitu ambacho sisi tunashindwa kuelewa hapa nchini Tanzania, hasa kwa serikali yetu, hatujui hasa huwa inakusudia nini, kwamba huwa hawaelewi utaratibu, hawaelewi mfumo wa nchi, hawaelewi sheria au ni kitu gani? Hilo jambo pekee yake kwamba hatulielewi, kwa sababu haya majaribio ya serikali kutaka kushughulika na dini yanafanyika mara chungu mzima na yamekuwa yakileta migogoro mikubwa sana. Sasa sisi tumefika mahala tunashindwa kuelewa wanachotaka ni nini. Maanake angalau sasa sisi watu wenye dini zetu tuwe tunajua, yani wao kama serikali watueleze wanataka nini kwenye dini. Katiba ya nchi iko wazi kwamba mambo ya serikali yako peke yake, mambo ya dini yako peke yake. Lakini majaribio ya serikali kutaka kufanya mambo ya dini, kuingia mambo ya dini makubwa sana. Kwa mfano, ukiwacha mbali hili la sasa hivi, kuna swala zima la sheria ya ndoa. Yaani unatunga sheria ya ndoa. Ukishazungumza ndoa maana yake ni kwamba unazungumza dini. Sasa utatungaje sheria ya ndoa ya jambo la dini kwa watu ambao wana dini, alafu unataka ile sheria ifuatwe? Unachotaka ni nini wewe? Ni kweli kwamba unawaheshimu watu, unahitaji utulivu katika nchi, unahitaji nini maana yake? Sasa swala hili liko wazi. Waislamu wana mtaala wao na chombo chenye mamlaka na kinachotambuliwa kisheria na serikali yenyewe kinachoshughulika na kutayarisha mtaala wa dini kipo, na mtaala upo umeandaliwa na unatambuliwa na serikali. Leo hii wanatokea watendaji wa serikali wanakaa pembeni, wanatengeneza mtaala mwingine, na huo mtaala kwa ajili ya Waislamu au kwa ajili ya dini ya Kiislamu, kwa ajili ya dini ya Kikristo. Sisi tunataka kuelewa kwamba hawa viongozi walioko juu katika serikali hii wanafahamu haya yanayofanywa na watendaji wao wa chini, na kama wanafahamu wanachukua hatua gani? Wanafikiria hivi wanavyofanya hawa watendaji wao, hii inajenga mahusiano mazuri na mfumo wa utawala? Hii itapelekea Waislamu waone kwamba serikali hii inawawakilisha, inawaheshimu. Wewe unataka kutengeneza mtaala wa dini, ufundishe dini, wewe kama nani? Inakuhusu nini? Yako mambo chungu mzima serikali inatakiwa yashughulikie ambayo haijaweza kuyafanya kwa ufanisi. Hayo hujaweza, unataka kuja kutengeneza dini sasa, usomeshe dini kwa vigezo gani sasa? Hawa si sheria inaruhusu bwana. Sheria inaruhusu kama mtu hata binafsi unataka uanzishe dini yako unaweza kuanzisha. Serikali kama inataka kuanzisha dini yake, si waanzishe dini yao. Serikali inaweza ikaanzisha dini yake, ikatengeneza mitaala yake, ikapata waumini wake, ikafundisha. Hii dini ipo kabla ya serikali, Uislamu upo kabla ya serikali hapa nchini. Na una mwongozo, Uislamu mwongozo wake ni Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo nani Ukristo una Bible iko pale. Unajitosheleza. Hatujaomba msaada sisi kwa serikali kwamba Waislamu wanataka serikali iwasaidie kuboresha mafundisho ya mafundisho ya Kiislamu. Hatujaomba msaada huo. Wewe utamhudumiaje mtu kwenye huduma ambayo hajakutuma? Zaidi ya kwamba unachotaka kufanya pale ni hujuma na utovu tu wa nidhamu. Huu ni utovu wa nidhamu dhidi ya dini, dhidi ya imani za watu. Hii ni jambo baya sana, huwezi kuchezea imani za watu. Sisi tunaomba wazingatie hilo. Na kama wao wanaona kwamba kuna jambo muhimu, si watuite watueleze. Juzi hapa serikali kwenye swala la mambo ya bandari imekuwa inawaita wananchi au viongozi wa dini, inawaelewesha juu ya swala lile. Wao waje watueleweshe, watuite sisi watueleweshe juu ya huu mtaala wao ukoje, wanataka nini na una uhusiano gani na dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi walioko juu waelewe haya yanayofanywa na watendaji wao, na wajue kwamba wanagusa masuala ambayo ni muhimu sana, wanagusa imani za watu. Sisi hatuko tayari kukubali watoto wetu wafundishwe Uislamu kupitia mtaala uliotengenezwa na serikali. Tuna mtaala wetu, huo ndio ambao tunauheshimu, ambao tunataka kufanya. Kwa hivyo tunaomba sana wazingatie hilo. Asante sana.